Nguvu kabisa. Kule Chonyi tumeona sana wazee wetu mheshimiwa, vijana wamekuwa wakiwatesa kwa kuwaua kwa kusingizio tu kwamba sijui niseme kisingizio ama ni vipi, lakini wanasema kwamba ni wachawi, na uchawi ule wanasisitiza kwamba ni ule kutoka mvi kwa nywele, unajua. Sasa wewe kama mheshimiwa, wewe ni kiongozi, unajua ni mbinu gani ambazo uko nazo za hawa vijana labda kuelimisha, ama unaunga mkono hilo swala hilo kweli?
Kama umefuatiliza, mimi toka nichaguliwe mwaka 2017, swala hili la kuua wazee kwa sababu kwa kusema ati ni wachawi, nimelitia maanani sana. Nimekuwa nikifunga mwaka wangu kila mwaka nikikaa na wale wazee, nikiita sherehe ya vijana na hata wa umri mchanga, kuja tu kushinda na wale wazee. Na mimi yangu ilikuwa ni message ambayo kwamba ninaituma. Kuwa na mvi si kumaanisha mtu ni mchawi. Katika utafiti wangu mimi nilikuja nikajua wengi ambao wanasingiziwa hivi watoto wao wanawaua ili wapaze kupata mali ya kufanya yale ambayo wanataka. Na tumeweza kuhamasisha hili swala. Nafikiria kufika sasa kesi hizi zimekaa ambaye zimekwisha, na zikichipuka kesi kama hiyo tumejipanga, maanake tumejenga mpaka police station.
Ndio.
Na tunafanya vyovyote tuhakikishe wazee wetu wanapewa ulinzi ambao kwamba unastahili.
Ndio.
Na ninashukuru Mungu, ninaona angalau tetesi hii imeenda chini.
Kweli.
Chenye kimebaki ni kuzidi kuhamasisha vijana waweze kupenda wazee wao.
Naam.
Maanake hata hao pia kuna wakati utafika watakuwa wazee kama wale ambao wanaita wachawi.
Ni kweli. Nikimalizia tu swali la mwisho mheshimiwa, imetokea kwamba pale bungeni kuna mswada wa kuhalalisha bangi iwe halali hapa nchini. Wewe ungekuwa mrengo gani? Ungehalalisha ama ungepinga?
Mimi bila kusita mswada ule sitauunga mkono.
Kwa nini?
Kuna kitu kinaitwa ulevi. Si bangi peke yake. Kuna ulevi wa bangi, kuna ulevi wa pombe, kuna ulevi wa madawa kulevya, kuna ulevi uraibu mbalimbali. Na wewe na mimi unajua vizuri, mtu akishalewa akili zake haziwezi kuwa timamu. Hata mbele ya mahakama.